Kuna mengi ya kuyazingatia kabla hujanunua kompyuta ama laptop. Sasa leo nitakupatia kitu kimoja ambacho ni muhimu zaidi, ambayo ni processor. Processor inakuwa imegawanyika katika makundi matatu. Kuna U, P na H. U processors hizi zinaitwa ultra low power consumption. Hizi zinatengenezwa kwa ajili ya PC ambazo ni lightweight kwa shughuli ndogo ndogo kama internet browsing, Word, PDF pamoja video na kusikilizia mziki. Kama unavyoiona hii hapa Dell Latitude, hii ni U series processor ambayo ni kwa kazi ndogo ndogo. Tukifuatiwa na P series ambapo hizi tunasema ni balanced performance. Iko vizuri zaidi compared to U na inafaa zaidi kwa shughuli za content creation pamoja na light gaming. Pia kompyuta nyingi zinapatikana katika P series ambapo zinakuwa na gharama ya mid range kama hivyo hii MacBook ambayo ni 460,000 tu. Tukimalizia na H series processors ambazo hizi zinakuwa zimetengenezwa kwa ajili ya high performance. Kompyuta hizi zinakuwa na nguvu sana kwa ajili ya gaming pamoja na work stations. Laptop hizi zinakuwa zimetengenezwa kwa ajili ya heavy duties kama ilivyo hii Alienware. Mtaasisi, ukizingatia hivi vitu vitatu nilivyokutajia, utanunua PC ambayo itakufaa kulingana na matumizi yako. Tembea na mimi.